Mfanyabiashara maarufu nchini Kenya anayejishughulisha na biashara ya madini katika mikoa ya Arusha na Manyara, ambaye pia ni wakili wa kujitegemea Raymond Nyangi Ngo, mkazi wa Moshono Arusha, amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka matatu. Shtaka la kwanza ni kuidanganya serikali kuwa hajawahi kumiliki nyaraka za serikali. Wakati alipopekuliwa alikutwa na namba ya mlipa kodi, yaani TIN, pamoja na leseni ya udereva kinyume cha sheria, kutokana na kudaiwa kuwa ni raia wa Kenya. Ramadhani Mvungi anaeleza.
Akisomewa shitaka na waendesha mashitaka wa serikali idara ya uhamiaji John Mwakasala, Adrian Mtambala na John Mkanyali mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Arumeru Bernard Nganga, mtuhumiwa alisomewa shitaka la pili ambalo ni kufanya kazi katika ofisi ya uwakili ya Hakika Law iliyopo jijini Arusha kama mtia saini toka mwaka 2016, wakati akijua wazi kwamba kufanya hivyo ni kosa ikizingatiwa kuwa yeye sio raia wa Tanzania. Shitaka la tatu ni kufanya biashara nchini bila ya kuwa na vibali halali, wakati akijua wazi kwamba kufanya hivyo ni kosa kisheria. Mtuhumiwa alikana mashtaka yote na yuko nje kwa dhamana ya watu wawili. Waendesha mashitaka wa uhamiaji walisema kwamba walikuwa tayari kuanza kusoma maelezo ya awali kwa mtuhumiwa, lakini ikashindikana kufanya hivyo na kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo ili waweze kujipanga na kusoma maelezo kwa mtuhumiwa. Maombi hayo yalikubaliwa na hakimu Mganga na wakili wa Ngo hakuwa na pingamizi la maombi hayo na kesi iliahirishwa hadi Februari 22 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.